Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amefanya ziara maalum katika ofisi za Idara ya Utamaduni Mwanakwerekwe na kuliagiza Baraza la Sanaa, Sensa, Utamaduni na Filamu kuhakikisha wanasimamia kazi zote za sanaa zinazofanywa na wasanii wa ndani na wale kutoka nje ya Zanzibar ili kulinda mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari. Akizungumza na watendaji wa sekta ya utamaduni katika kikao maalum chenye lengo la kutambua taasisi zote ndani ya wizara hiyo, Waziri Pembe amesema idara ya utamaduni ina jukumu la kuhakikisha kazi zote zinakuwa chini ya usimamizi ili kulinda utamaduni wa Mzanzibari.
Na ili wizara yetu iweze kufanya kazi zake vizuri, pande mbili lazima tushirikiane pamoja. Idara ya Sanaa na Utamaduni kazi yake kubwa, mmesema wenyewe hapa, kulinda mila, silka, tamaduni na maadili ya Mzanzibari. Niombe sana kwenu, kila mmoja wetu akasimamie majukumu yake. BASFU asimamie kazi zake vizuri na kuhakikisha kwamba hakuna kazi yoyote ya sanaa ambayo itatoka inayokwenda kinyume na maadili ya Kizanzibari. Najua mnalifanya, naomba mkaendelee kulisimamia hilo, tusiwe na muhali wowote. Kazi inakiuka maadili ya Kizanzibari, naomba tusimamieni vyema. Inaweza kurekebishika, tuirekebishe; isiyorekebishika turudishe, wataleta nyingine. Lakini hata zile zinazokuja kwetu zikafanywa ndani ya Zanzibar, lakini si za Kizanzibari, basi nazo tuwapeni maelekezo yetu kama yalivyo, ili wafuate masharti, sheria, sera zetu na kila kitu chetu. Katika haya sasa, niombe kwenu mnaoshughulikia utamaduni nyote, kwa maana BAKIZA, BASFU na idara ya utamaduni, kama kuna kanuni zozote ambazo bado zimekwama, tunaomba mzikwamue, ili waziri nipo ndo mwenye kanuni, naomba nizione tuweze kuzifanyia kazi, tuzitoe na ziende mbele. Kama kuna sheria zinakwaza kazi zetu ambazo bado hatujaanza kuzipitia, sisi ndio watumiaji ambao tunaelewa hilo, naomba tuziorodhesheni, tuzifanyie mpango kazi, mtuletee ili tuone tunashirikiana na idara yetu ya mipango, sera na utafiti, ili kuona nayo yanafanikiwa na sheria nazo zinapata kufanyiwa marekebisho.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Matar Zahor Masud amewataka watendaji hao kuwajibika ipasavyo kazini, huku akisisitiza kufanya kazi kwa upendo, mashirikiano pamoja na kusaidiana.
Lazima tuweze kubadilisha chun kwa mujibu wa hali ilivyo. Miaka mitano hii Mheshimiwa Rais anataka kuacha alama. Ameshafanya kazi kubwa sana, ameshaacha alama, lakini anataka kukamilisha zoezi lake la kuacha alama. Sasa hilo halitokamilika kwa yeye peke yake, linahitaji kila mtu hapa atoke jasho, kila mtu hapa awajibike kwa kasi na kwa kadiri ya hali inavyotaka, kwa mujibu wa majukumu ambayo yako mbele yetu, ili kuhakikisha kuwa dhamira Mheshimiwa Rais inatimia. Tuna changamoto ya kutokuwajibika. Wasiohitaji kwenda na hiyo kasi, basi tutafuta namna nyingine ya kuweza wakae kando, lakini kazi hapa lazima iende. Bila ya hivyo tutakuwa hatufahamiani.
Kikao hicho kiliwakutanisha watendaji wa idara ya utamaduni, Baraza la Kiswahili na Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu ili kujenga mashirikiano. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Wewe kisiriba mtatu lakini kwa nataka utoke humu. Toka. Mtoto mkubwa. Ng'ombe wewe, kenge, usiokuwa na adabu. Nishakuacha, nishakuacha.
Kuna nini?
We acha tu.
Maisha yanafanya mwanangu azurure kwa kukosa uwezo wa kumsomesha.
Ondoa shaka, mimi nitakusaidia kumsomesha.
Jamii ina wajibu wa kuwasaidia watoto walio katika mazingira magumu ili waweze kutimiza malengo yao.
Tangazo hili limeletwa kwenu na kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.